Hadithi ya Anas bin Malik عند Ahmad wa ghairi biisnad sahih, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha na kumpa mwongozo mwanadamu Muislamu kwamba ewe Muislamu, unapofikwa na shida, unapofikwa na matatizo, uelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu amehimizwa katika hadithi hii kwamba usitangulize kuomba mauti. Katika hadithi ya Anas, la yad'uwanna ahadukum bil maut. Katika riwaya nyingine, la yatamannayanna ahadukum al maut, asitamani mmoja wenu kufa. Na hii ndio akida ya mu'min, hii ndio akida ya Muislamu kwamba hutangulizi kufa, usitamani kufa. Lesh usitamani kufa? Kwa sababu al-umr, al-haya, al-anfas neema ya ikhwan. Umri ni neema. Wewe watamani kufa, ushajua kule mbele kuna nini? Ushajua yale yanayokungoja kule kaburini na kwenye hisab. Hal darait? Hujui. Ma alladhi yantadhiruk fi al-qabr? Ma alladhi yantadhiruka yawm al-qiyamah? Anta lasta ala ilmin bidhalik. Hujui kuna nini. Kwa hivyo ule umri ulionao, hata kama kuna mwaka mmoja uliobaki, ni neema, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya bidii utangulize al-amalu salih. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Fanya bidii utangulize, fanya bidii utangulize, maana hujui kule mbele kukoje. Kwa hivyo usikae ukasema ah, mimi natamani nife bwana, ah, mimi natamani mambo haya bwana, afadhali tufe. Ah, ايش الكلام هذا؟ Mtume asema la yad'uwanna ahadukum bil maut, la yatamannayanna ahadukum al maut, mmoja wenu asitamani kufa. Maana umri ni neema, umri dunia mazraa ya akhira. Kwa hivyo hapa ni kupanda na kupalilia, kule mbele ni mavuno, na unavuna ulichokipanda. La yatamanna ahadukum al-maut, kwa sababu amefikwa na majanga, lidhurri nazala bih. Kwa hivyo atamani mauti nini? Shida gani? Ni kuna nini? Mbona bana mauti? Ah, bana mimi ninachoka na dunia bana, mimi mna hivi, mimi ninachoka na watoto bana, mimi ninachoka na maisha haya, mimi miaka mitano sasa natafuta kazi, sina kazi bwana, hakuna anayenipa kazi, maisha gani haya bwana? Ah, afadhali nife bwana. Na ni mrongo ile mauti akiona kweli ya kwamba huyo huyo akimbia, huyo hakuna atakayekufa, yasema tu. Lakini idha jaa almaw'id alhaq, wanadamu babaika, maana mauti ni kitisho. Na waliambiwa masahaba kabla yetu sisi, kutiba alaykum alqital wa huwa kurhun lakum, hakuna anayependa kufa. Fa in kana la budda, akiwa mwanadamu sasa hana budi, huna budi sasa, umeona sasa mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa mazito. Sasa Mtume sallam ametupa dua ya kuomba. Usiombe mauti, somba haya aliyofundisha Mtume sallam. Useme hivi, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li. Katika riwaya nyingine, idha kanat alhayatu khayran li. Ewe Mola, nihuishe, nipe uhai niendelee kuishi ikiwa uhai utakuwa na khairi na mimi. Watawafani idha kanat alwafatu khairan li, na lakini ikiwa kama ni mauti ni khairi kwangu, basi ewe Mola niletee mauti. Kwa hivyo ina maana kwamba waregesha amri kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio wewe waomba moja kwa moja. Regesha amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie ya Rab, kama kuishi kwangu ni khairi, basi nipe uhai niendelee kuishi. Na ikiwa mauti yatakuwa ni khairi kwangu, basi niletee mauti nife, nende nikakutane na wewe ya Rabbal alamin.